Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako na mimi Pastor Myamba. Ninasoma katika leo kitabu cha Ayubu sura ya 22 hadi ule mstari, nitasoma ule mstari wa 21. Yes, nitasoma ule mstari wa 21. Maandiko yanasema hivi: mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Naomba nirudie. Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujilia. Sasa ukisoma ule mstari wa 22 unasema hivi: uyapokee tafadhali mafunzo yatokayo kinywani mwake, na maneno yake yaweke moyoni mwako. Na maneno yake yaweke moyoni mwako. Sasa tunaona maandiko yanaeleza kwa habari ya amani, lakini ili uwe na amani, maandiko yanaeleza kwa habari ya kumjua Mungu. Halafu maandiko yanaeleza kwa habari ya kumjua Mungu yakifanya muunganiko na mtu mmoja kuyapokea mafunzo yatokanayo na neno lake Yesu Kristo na kuyaweka yote aliyoyasikia yale maneno moyoni mwake. Sasa tunajua tunachokihitaji ni amani. Kila mtu anahitaji amani. Mimi nahitaji amani, wewe unahitaji amani, nchi inahitaji amani, miji mbalimbali inahitaji amani, familia zinahitaji amani. Kuna koo fulani zimepoteza amani, zinahitaji amani. Sasa vyote hivi ambavyo vinahitaji amani, ambavyo Yesu Kristo amejitambulisha kama ndiye mfalme wa amani, halafu yeye ndio anayetoa amani. Maanake alisema hivi, tumepata mtoto aliyezaliwa, uweza wa kifalme uko mabegani mwake, naye atakuwa mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, mfalme wa amani. Halafu akasema amani yangu nawapa, amani yangu chukueni. Anasema nitoavyo mimi si kama ulimwengu utoavyo. Sasa angalia, yote hayo yanaitwa amani, ambayo mwanadamu anahitaji amani ili afurahi na kufurahia yote ambayo Mungu ameyabariki katika mazingira anayoishi. Hata we na utajiri kiasi gani, ukikosa amani, utajiri unakuta kama ni bure kabisa. Ukiwa na ndoa nzuri na mke mzuri, familia nzuri, lakini amani haipo, vyote hivyo vinaondolewa ule uzuri wake. Uzuri unakamilishwa kwa amani. Unaweza ukawa na kazi nzuri sana yenye jina zuri ambalo kila mmoja angetamani kuwa hapo. Unafanyia taasisi nzuri, lakini kila mmoja anatamani awepo kwenye hiyo taasisi, lakini wewe uliopo hapo huoni thamani ya kuwepo hapo kwa sababu amani haipo. Kwa hiyo amani ikiondoka, unakuta mahali ambapo wengine wanataka kazi, wewe unatamani kuacha kazi. Amani ni kitu muhimu sana. Unaweza ukawa na magonjwa yanayokutesa, amani inaondoka. Amani ikija, hata utulivu wa ndani unaupata na hata uponyaji unaupata. Kwa hiyo unakuta hapa Ayubu pia alikuwa katika hali ya magonjwa. Maandiko yanaeleza majipu yalijaa mwili mzima, lakini alikuwa na amani. Na unakuta hata mazungumzo yake, japokuwa alikuwa na maumivu, lakini alikuwa na amani. Na mimi najua, sijui unapitia jambo gani, lakini hali unayoipitia unahitaji amani. Ndio number one. Kwanza amani. Na amani ndio huwa inaleta mambo mengi sana ambayo ni ya kudumu. Angalia, maandiko yanaeleza kwamba mjue sana Mungu ili uwe na amani. Hapa tunaona majibu ya Ayubu katika mapito yake yalikuwa yanaonyesha kumjua Mungu, na ndio maana ndani yake ijapo alikuwa na maumivu, lakini alikuwa na amani. Kwa hiyo unakuta maandiko yanavyosisitiza kwa habari ya kuwa na amani na umuhimu wa amani, lazima maandiko hayo hayo yatupe mwelekeo wa namna ya kuipata hiyo amani. Number one ni kumjua Mungu sana.
Utamjuaje Mungu sana? Kwa kuliweka neno lake ndani yako. Neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yetu katika hekima yote. Kwa hiyo tunahitaji neno la Bwana likae ndani yetu sana, kwa sababu Mungu ni neno. Hauwezi ukamtenga Mungu na neno lake. Unapomjua Mungu ni lazima kwanza utangulie kulijua neno lake, ndipo utasema namjua Mungu. Kwa hiyo tunasisitizwa kwa habari ya kutembea katika kumjua Mungu ili ndani yetu tuwe na amani sana. Kwa hiyo mara unapoanza hatua za kusoma neno la Kristo, unapoanza hatua za kuomba, unapoanza hatua za kufanya yote maelekezo Mungu ametupa, tayari hiyo ni hali ya kumjua Mungu, lazima amani iwepo. Kwa hiyo mahali popote unapotafuta amani, mtafute Mungu kwanza. Na Mungu nampataje? Shika neno lake, soma neno lake, omba sana, fanya yote aliyoelekezwa katika kitabu cha Torati, fanya yote aliyoelekezwa katika maandiko, fanya yote ambayo Kristo Yesu aliyaishi, fanya yote ambayo Mungu alisema kupitia neno lake, tayari unakuwa umemjua Mungu. Mimi najua yamkini naongea na mtu ambaye hana amani. Hana amani. Yamkini umetafuta amani kwa namna nyingi sana. Maandiko yanasema amani nitoayo mimi si kama ulimwengu utoavyo. Tunahitaji amani ya Kristo, iko identified kabisa kwamba si kila amani. Tunaitaka ile ya Kristo inayotoka kwa mfalme wa amani Yesu Kristo, ndio tunaitaka hiyo, na hiyo hupatikana kwa kumjua sana Mungu. Ninataka nikutie moyo asubuhi ya leo. Mimi sijajua unapitia hali gani, lakini hiyo hali itapita. Kwa sababu gani? Mara utakaporuhusu hali ya kumjua Mungu, amani iingie na uzima unapita. Utakaporuhusu hali ya kumjua Mungu, amani inaingia na hali ya kifedha na mateso yake inaondoka. Amani ya Mungu ikiingia ndani yako kwa njia ya kumjua Kristo sana, kuna hali fulani hivi itaondoa huzuni yako, utaondoa msongo wa mawazo, itaondoa ubatili wote ambao adui ameweka ndani yako. Nataka nitamke neno la baraka unapoenda kwenye shughuli zako siku ya leo. Na neno hili la asubuhi la anza siku na Bwana ukalishikilie sana, ukaitafute amani sana. Na kuitafuta amani ni kupitia neno la Kristo. Hiyo ndio amani ya kweli ambayo mtu anaweza akaipata ndani yake. Nataka niende mbele za Mungu nimshukuru Bwana. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, tunasema asante kwa ajili ya neno la uzima uliloliachilia asubuhi ya leo, neno la uponyaji. Mioyo yetu inahitaji uponyaji. E Mungu aliye hai, tunajua katika kila hali ambayo tunaipitia msaada wetu watoka kwako. Mungu aliye hai, asante kwa maana hulituma neno. Kama ulivyolituma neno lako asubuhi ya leo litutoe katika maangamizi, wewe Mungu unaenda kututoa katika maangamizi kwa kutupa amani, ile amani itokayo kwako Mungu aliye hai. Ninaomba neema yako Mungu aliye hai, tukienda kinyume na roho chafu zinazokamata mawazo, fikra, tafakari, ili kututafakarisha uharibifu katika jina la Yesu. Ninaenda kinyume, ninabatilisha tafakari za nguvu za giza ndani ya maisha yetu. Ninabatilisha uharibifu utokanao na mawazo na fikra ndani yetu katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, ninabatilisha mipango yote ya giza, ratiba zote, ramani zote za uharibifu katika ulimwengu wa roho. Ninazibatilisha leo kwa jina la Yesu. Kila ambayo adui amekipanga kituondolee amani ndani ya mioyo yetu, katika jina la Yesu tunakipangua kwa damu ya mwana kondoo, tunakipangua. Hakutakuwa na taarifa mbaya, hakutakuwa na mawazo mabaya, hakutakuwa na fikra mbaya. Wajumbe wa taarifa mbaya tunawaondoa, tunaharibu mipango ya giza, tunabatilisha kwa jina la Yesu, kwa maana kupigana kwetu na kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya majeshi haya ya pepo wabaya, juu ya wakuu wa giza hili. Umesema iweni hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake, vaeni silaha zote za Mungu mpate kushinda siku ya uovu na kisha kusimama. Mungu aliye hai, tupe neema ya ushindi ndani Yetu, adui asipate nafasi ndani yetu. Tunabatilisha mipango yote ya uharibifu wa nguvu za giza unaotaka kuleta uharibifu katika amani yetu. Kwa jina la Yesu tunabatilisha giza, kwa jina la Yesu tunabatilisha mawazo mabaya, msongo wa mawazo, hila za uharibifu tunazibatilisha kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana-kondoo. Mungu aliye hai, tunatamka neema, tunatamka uzima, tunatamka afya, tunatamka ushindi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, natamka baraka kwa ajili ya maisha yako unapoenda kwenye kazi yako, unapoianza siku yako, unapoenda kwenye biashara yako, unapoianza siku ya biashara yako, natamka baraka, natamka neema. Mahali ulipo ninakutamkia baraka. Mahali umesimama, mahali ambapo unaenda kusimama siku ya leo, kuruhusu baraka zikujilie kwa kazi ya mikono yako, ninaamuru baraka zile zikufikie kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth na kwa damu ya mwana kondoo. Baba, asante kwa neema yako. Ninatamka siku iliyofunguliwa baraka kwako. Ninaifungua siku ya leo kwa baraka wa Bwana ndani ya maisha yako. Ninatamka amani, amani, amani ndani ya maisha yako. Vyote vinavyoiba amani yako ninavipangua kwa damu ya mwana kondoo. Vyote vinavyoiba amani yako ninavibatilisha ndani yako kwa damu ya mwana kondoo. Vyote vinavyochukua amani yako kwa mawazo, vinavyochukua amani yako kwa fikra, vinavyochukua amani yako kwa mazingira, vyote vinavyobeba amani yako kwa iwe ni magonjwa, iwe ni kukosa pesa, iwe ni msongo wa mawazo, iwe ni jambo lolote linalochukua amani yako ndani ya maisha yako, ninaling'oa leo kwa damu ya mwana kondoo, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Naitamkia amani ndani yako, natamka hali ya kumjua Mungu sana. Baba, asante kwa neema na rehema, sifa, heshima na utukufu ni vyako katika jina la Yesu, amen. Mungu wangu akubariki sana na nikutakie siku njema, na endapo ndani yako unataka kuikamilisha ibada hii kwa sadaka au pia unataka kuwasiliana na mimi, basi utawasiliana na mimi kwa namba zifuatazo: 0744 98 25 17 au 0713 84 21 23 au 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30. Mungu wangu awabariki na uwe na siku njema. Amen.